Golikipa kama outshine yule mshambuliaji kwa kudaka, iwe penalty au iwe namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mchezaji anaingia kwenye box, ndio anapiga mashuti. Je, akipata nafasi anakuwa na maamuzi ya aina gani? Na mshambuliaji yoyote yule huwa anakuwa na maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Ndio maana kuna wakati ambapo mshambuliaji anaweza katoa assist ili mtu mwingine afunge, au kuna wakati yeye maamuzi yake ni pale ambapo amepata nafasi ya kufunga, anaona goli hili hapa na akashuti, yani ndio maamuzi sahihi. Sasa wakati yeye anafanya maamuzi sahihi ya kushuti na kuna golikipa naye anakuwa katika eneo sahihi, wanakutana katika mawazo na fikra. Kwa unajikuta tunaanza kumuona kama mshambuliaji huyu kwa sababu hana goli kama hafanyi kazi, lakini tunashindwa kuangalia kwamba kikwazo alikuwa ni golikipa. Kwa hiyo ili tuanze kuwahukumu vizuri hao washambuliaji wa Yanga, tuanze kuangalia wale ambao waliwa outshine, kwa maana magolikipa wameokoa michomo mingapi wanapokuwa katika nafasi sahihi. Je, wanakuwa na maamuzi sahihi na nini ambacho wanakuwa nakifanya? Kwao tutafikia hatua ya kuwalaumu au kuona kabisa kwamba wanastahili kukaa pembeni. Kwa nini? Kwa kitu gani ambacho amekifanya? Tuangalie kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja. Tunaweza kumwangalia Msonda. Msonda kafanya kitu gani cha ziada, licha ya kwamba sasa hivi wanamzungumza kwamba sio mchezaji wa kuondoka mara baada ya kuisaidia timu ya taifa ya Zambia kubakia, maana kujiunga kuingia kwenye mashindano ya AFCON. Ndio sasa wengi wanaanza kusema abakie, lakini ukija kwenye ligi kafanya kitu gani Msonda ambacho unaweza ukasema pengine hakuwa na bahati tu, kaingia kwenye box kafanya nini, kapiga mashuti mangapi, kasaidia vipi kutoa assist? Unaanza kufikiria kwamba je, anaweza kufaa kuendelea kubakia au anatakiwa kupisha wengine. Lakini njoo kwa mtu kama Mpumelelo Dube, kaingia kwenye box mara ngapi, kapiga mashuti mangapi, yenye hatari alikuwa mangapi, yaliyoingia kwenye target ni mangapi, golikipa wa aina gani na mashuti aina gani magolikipa wamemuoutshine mchezaji huyo. Utaangalia uhatari wake kwamba no, inawezekana ilikuwa sio bahati tu ya kwake, lakini amefanya kila shughuli ambayo itakiwa kufanyika. Ni sawa na mtu ambaye kaenda kutafuta kazi, katafuta kazi, katafuta kazi, kwa sababu unatafuta kazi katika maeneo ambayo uko sahihi, watakuona mzuraji tu, ukirudi nyumbani una chochote mfukoni. Lakini kama umetafuta kazi, umepata cha kupata, lakini umebeba mzigo, umefika nyumbani ukamwagika labda hata mchele, utaonekana da, huyu jamaa kapambana, lakini bahati mbaya chakula kikufika ndani, mchele umemwagika. Ndo hapo ambapo unaanza kuona kwamba huyu ni mtu wa aina gani, yule ni mtu wa aina gani. Unakuja kwa Jean Baleke, ni mchezaji wa aina gani? Je, kapata nafasi za kutosha za kupewa kuonyesha uwezo wake? Na lakini pia pale ambapo alipewa nafasi ndogo alifanya kitu gani? Kuna wakati ambapo kama ligi tumewahukumu wengi wachezaji ambao wameondoka ndani ya ligi kuonekana kama hawakuwa na msaada, kama hawakuwa bora, kama hawakusaidia timu kufanya bora ule, si ndio? Ni kwa sababu wengine wao hatukuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao kwa muda wa kutosha sana. Mfano Baleke utamlaumu kwa kitu gani sasa hivi? Mfano ukimuondoa useme hakushaini, ni kwa sababu ya hakupata nafasi, si ndio? Lakini kuna wengine ambao wamepata nafasi, wamepiga michomo yao langoni, lakini haikuingia kwenye nyavu, lakini jitihada zao zimeonekana.
Ndio.
Utamlaumu kwa kitu gani? Ni kukosa bahati, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine umempa nafasi ambayo inatosha kabisa kuonyesha uwezo wake hata mechi mbili tatu, lakini bado hajakuonyesha. Huyo una kila sababu ya kuanza ku value thamani yake ya kubakia ndani ya kikosi au kutoka. Kwa hiyo Yanga kumleta Bayo na kuanza kufikiria ni mchezaji gani ambaye atatoka, nadhani ni hatua hiyo, kwa sababu pia kanuni zinaruhusu wachezaji 12 ambao wataenda kuitumikia timu za kwa maana ya wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo lazima atoke mchezaji wa kimataifa ili aingie mchezaji wa kimataifa, kwa maana mchezaji wa kutoka nje ya nchi. Ni nani katika nafasi ya ushambuliaji? Mimi nachokiona huenda Kennedy Msonda katika hao. Ukiangalia namna ambavyo anacheza, namna ambavyo apati nafasi, hasa tunazungumzia kwa kocha aliyepita, inawezekana Msonda kawa kipaumbele. Lakini tukiangalia kocha mpya kaingia, unaweza ukashangaa komenti ya kwanza ya kocha huyo akasema Msonda naomba abaki. Pengine ukashangaa Baleke itabidi aondoke, au ukashangaa Mpumelelo Dube akaondoka, au ukashangaa pengine akasema huyu mchezaji mmeniletea, kwa maana viongozi, mimi sijamuelewa. Hapo namzungumzia Bayo. Unaweza ukashangaa viongozi wakaona ni mchezaji mzuri, lakini kwa upande wa kocha akasema Ramovic akasema mimi simuelewi huyu mchezaji, wakaachana naye. Kwa vyote vinaweza katokea, lakini so far ni kwamba Yanga kuna kitu ambacho wanakitaka zaidi na wamekiona kina mapungufu katika eneo la ushambuliaji, waongeze mchezaji mwenye nafasi ya ushambuliaji ambaye ni katili zaidi ya wale ambao wako pale. Inawezekana ni wazuri, lakini sio makatili. Unajua kuna mchezaji ambaye anaitwa katili kwenye eneo la goli. Kwa mshambuliaji ni kufunga tu magoli, kufunga tu, huo ndio ukatili ambao unatakiwa. Unafunga ukiwa na mguu wa kushoto, unafunga ukiwa na mguu wa kulia, unafunga ukiwa na kichwa, unafunga kwa kusaidia mashambulizi. Huyo ndo anaitwa mkatili katika eneo la hatari. Kwa hiyo inawezekana Yanga wameangalia kwamba unahitaji mtu hatari kama Bayo, anaweza akawasaidia hata katika mashindano ya kimataifa.
Okay, unadhani labda ujio wake unaweza ukaja ukabadilisha kitu kwenye forward ya Yanga? Lakini pia swali jingine, tunafahamu ya kwamba katika dirisha dogo la usajili lililopita Yanga waliongeza pia mtu kwenye forward, lakini mwisho wa siku dirisha kubwa la usajili wamemtoa kwa mkopo na wamesajili wengine ambao mpaka sasa hivi tunaweza tukasema hakuna kitu ambacho wamedeliver ndani ya Yanga. Ujio wa Fahadi ndani ya forward ya Yanga, unaona kuna mabadiliko ambayo yanaenda kufanyika?
Kuna wakati wanasema usajili ni gambling, yani kwa maana ya mtu kama anabeti kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo inawezekana yote hayo yakatokea, mojawapo likawa ni kulamba dume. Sasa kulamba dume kuweza kutokea ni pale ambapo mchezaji akaweka akafanya vizuri, kwa maana kila kitu anachokifanya kikaweka auti. Sasa kufanya gambling ni pale ambapo mchezaji akashindwa kuingia kwenye mfumo na akawa labda apewi nafasi tena, vitu kama hivyo, ni pale ambapo nakuwa umecheza gambling. Kwa hiyo yote inawezekana. Naheshimu sana wachezaji wanaotoka Uganda, wana energy sana ambao wanakuwa wanaitumia. Tunakumbuka kina Emmanuel Okwi walikuja kwenye ligi yetu ya Tanzania, walitumia energy zao na Okwi akawa ni miongoni mwa watu ambao wana bahati na akafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya watu ambao kutoka Uganda walikuja hapa hawakufanya vizuri. Kwa hiyo bado tunaweza kukumbuka kwamba inabakia kama bahati nasibu hivi. Unaweza kama mchezaji mzuri kutoka kwenye timu fulani ukija kwenye timu nyingine ukaonekana si chochote si lolote. Wengi tulikuwa tunafahamu Baleke alifanya vizuri akaondoka zake, lakini alivyorudi hajapata nafasi na hauwezi kumhukumu kwa chochote. Lakini hata huyo unaweza ukashangaa akaja akafanya vizuri, kila mmoja akashangaa na akasema da, tulichelewa sana kumpata huyu mtu. Lakini bado kuna wachezaji wengine wanaweza akaingia kwenye kikosi mwanzoni akashindwa kwenda na kasi ya mwalimu, na walimu huwa katika timu kubwa huwa hawataki sehemu ya kupoteza muda, wanataka sehemu ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kama unachelewa kuingia kwenye mfumo, mwalimu atakuacha pembeni. Na kwenye mpira wa miguu mtu anapokuacha nje ya mechi, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaingia kichwani, unakosa kujiamini, unakosa kujitambua. Pengine kuna wakati mwingine kujitambua kwamba mimi nakosea wapi. Wakati unakosea kumbe ukipata nafasi unaweza ukakosea zaidi ya kukosea, ukajikuta unatoka kwenye mfumo. Na wakati mwingine unaweza ukakaa nje baadaye ukajikuta ukagundua wapi ambapo unakosea, ukipewa nafasi ukafanya vizuri, ukaanza kuaminika. Yote hayo yanaweza katokea. Kwa yote hayo inaweza kawa ndio inawezekana Fahadi Bayo akakliki ndani ya Yanga endapo kama wakimpa nafasi, au ukajikuta akarudi kule kule ambako tulishawashuhudia kama kina Hafiz Konkoni, tulishashuhudia baadhi ya wachezaji ambao walikuja kama kina Balinya walishindwa kufanya vizuri na kuonyesha ule uwezo ambao watu waliutegemea kutoka kwao.
Okay, ukiachana na hilo Lugano Israeli, kuna suala hili la Yanga kuanza kujitathmini wakati ligi ambayo inaendelea, kwa maana kutaka kuingiza mtu wakati bado dirisha halijafunguliwa na bado hawajaruhusiwa kusajili. Wao wanaangalia, wanaanza kuandaa mtu mapema. Unadhani hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inachagiza au inasaidia kwa kikosi cha Yanga kuendelea kuwa bora zaidi na kutokushuka?
Nadhani wakati mzuri wa kununua nguo nzuri ni wakati wa nguo ile ambayo umeivaa bado haijachakaa. Kwa hiyo hata kama imeonyesha kuchakaa kwa kiasi fulani, replacement yako inakuwa ni iko comfortable sana kuliko ukaenda kununua nguo wakati nguo yako ishatoboka. Sasa ikishatoboka kwa kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba wewe unaenda kununua nguo kwa sababu ya kujistiri viraka au matobo ambayo kwenye nguo. Kwa hiyo Yanga kabla ya wakati ambao usajili wenyewe hujaanza, lazima uanze kujitathmini kwamba kwa sasa hivi nahitaji kuwa na mshambuliaji zaidi ya hawa niliokuwa nao. Ndio maana mwanzoni kabisa nilianza kwa kupongeza Yanga kwamba hiki wanachokifanya tulikipigia kelele muda mrefu sana kwamba unapokuja swala la usajili ni lazima ni mchakato. Pengine kama kuna maskauti wa Yanga ambao hawajatambulika kama kuna skauti, inawezekana wanawasaidia sasa kwanza kuwaonyesha kwamba bwana, huku kuna mchezaji mzuri, hebu mfuatilie mechi kadhaa, ya tano ya nne, unaona huyu ni mchezaji mzuri, bwana aje. Lakini sio mtu anakuja kama kina Fizi Konkoni. Hakuna mtu aliyefuatilia ligi ya Ghana, ligi ya wapi hajafuatilia. Mtu anakuletea clip tu, bwana, hebu muangalie jamaa kafunga goli kadhaa huyu, tumchukue, hata akifunga 100, lakini alikuwa anafunga magoli ya aina gani? Kwa hiyo mtu anapoendelea kufuatilia anaanza kuona kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani, ana ubora gani. Kwa hiyo kama Yanga kuonyesha mapema kwamba anahitaji kusajili mchezaji mwingine katika nafasi ya ushambuliaji ni kitu kizuri, kwa sababu tayari wanaanza kujiridhisha hata kabla maamuzi ya kumuondoa mtu. Na kikubwa sana wameenda kumuona wenyewe kwenye viunga vya Avic Town. Ni sehemu ambayo unaanza kupongeza uongozi kwamba sasa uongozi una jicho la kuona kwamba tunapotaka kuipeleka Yanga sehemu fulani, tunataka tuwekee misingi fulani. Hiyo ndio misingi yenyewe kuliko kusajili kwa pressure. Kipindi dirisha karibia linafungwa, mnaanza hata pressure. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimefanyika kwa uzuri kabisa, na ni pongezi kwa wananchi, hasa viongozi ambao wanachukua hatua hizi.